Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Safi, unaitwa nani? Mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Abdalla Umari Suleiman. Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Mwananchi.
Ya.
Kwanza umejisikiaje timu yako kuweza kuingia katika hatua ya robo fainali? Takriban miaka 20 na kitu hamjawahi kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Msimu huu umeweza kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Umejisikiaje kama mwananchi?
Nimejisikia furaha sana. Alafu pili kwamba nilikuwa na uhakika na hilo kwa sababu hata kwenye kujipanga ilikuwa tunajua na au tunafikiria tunawaza kwamba ipo wakati au ipo siku na sisi tutafika hapa tulipofika. Na mimi nasema kwa sababu watu wamejipanga bado hatujafika. Inatakiwa tufike zaidi ya hapa tulipofika. Ila na furaha sana.
Sasa jana INJINIA Hersi ameweza kuzungumza, rais wenu wa klabu ya Yanga, kusema kwamba mafanikio ambayo mmepata msimu huu ni mjumuiko kati ya umoja wa viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, wanachama na mashabiki. Kwako kusikia kauli ya rais akiwapongeza mpaka mashabiki na wanachama, wewe kama mwana Yanga unatengeneza tafsiri gani ya uongozi wa klabu yenu?
Ukweli kwamba uongozi unaridhisha. Tena tumepiga hatua kubwa kutoka kule tulipotoka. Tulikuwa tunaungaunga, mara tunatembeza mabakuli, mara ukitaka mchezaji tunatafuta wameoza. Lakini leo hii unaona kabisa Yanga Hersi kipindi hiko tunapata taarifa, sio social, lakini nafikiria kwamba nilikuwa ni kweli kwa sababu tuliambiwa Musonda anatakiwa na TP Mazembe. Lakini baadaye Yanga wakamchukua. Sasa ile sio kwamba kwa maneno, ile ni pesa. Sasa hivi mchezaji anaenda sehemu ambayo ina maslahi. Kwa hiyo Musonda ameonyesha picha, kuna kina Mahela anaonyesha picha, kuna wachezaji wengi wanaonyesha picha. Na mimi nasema tunaushukuru uongozi kwa sababu hata kama akili huna lakini macho yanaona kwamba wameamua kuwekeza na uwekezaji tunaona matunda yake. Ila nachosema tuendelee kushikamana baina ya uongozi, mashabiki na wanachama na wadau wote wa soka, tufike, tusikosoe ili mradi kupoteza ramani mtu fulani. Umeona? Inatakiwa tukosoe kitu kwa uhakika kwamba hiki tunachokisema ni cha kweli. Tuache ile mihemko kwamba achukuliwe fulani, si nani achezi, nani aingie. Wawaachie viongozi, wawaachie benchi la ufundi ili timu yetu iweze kusonga mbele zaidi na zaidi.
Sawa, mnakwenda kucheza mchezo wa mwisho wa kumaliza ratiba ya makundi na TP Mazembe, ambapo kwa Mkapa mliweza kuwapiga kwa mabao 3-1. Wao wanasema wana kisasi na nyie. Unadhani huu mchezo utakuwa ni wa aina gani pale Lubumbashi?
Unajua mpira upo kama vita, vyovyote vile mtu lazima ujipange. Sasa wao kama wanachukulia ni jambo rahisi na sisi kama tunachukulia ni jambo gumu, kwa hiyo battle litakuwa uwanjani. Mwisho wa picha baada ya dakika 90 itajulikana nani zaidi ya mwenzie. Lakini mimi nachofikiria kwamba TP Mazembe hawajamaliza, Yanga hawajamaliza. Yaani hiyo ni mechi ambayo itakuja kumweka mtu pazuri au inamtupa mtu moja kwa moja.
Sasa kwa jinsi ambavyo umeitazama performance ya wachezaji wa Yanga msimu huu katika mashindano ya ndani kwenye ligi, wanaongoza ligi kwa utofauti wa alama 8, lakini pia ukija kwenye mashindano ya kimataifa kwenye kundi lenu mnaongoza msimamo wa kundi. Performance ya Yanga ya msimu huu unadhani unaitazamia wapi kwenye mafanikio ya kimataifa zaidi?
Mimi kwa hatua ya hapa katikati naweza kusema kwamba Yanga swala la nusu fainali labda itokee bahati mbaya, lakini na uhakika kabisa sisi nusu fainali tunacheza. Yeah. Yaani ukiangalia hata performance ya mchezaji mmoja mmoja, kama ni mtu mwenye jicho la tatu la soka, utagundua kwamba Yanga kuna kitu. Labda patokee tu hapa katikati, sitofahamu vilabu vyetu kama unavyojua huaga vimalizagi. Mwisho wa siku unashangaa mitafaruku inakotokea kujulikana. Lakini kama kutakuwa na umoja ule sisi au umoja tulionao kwa sasa, mimi naamini ikiwezekana hata fainali, kwa sababu vitu vyote vinawezekana.
Kwenye mchezo wa mwisho Diarra aliweza kupata kadi ya njano, kwa na kadi za njano mbili zitamfanya kuweza kukosa mchezo dhidi ya TP Mazembe. Sasa kwenye benchi goalkeeper namba 2 ambayo yuko timam ni Metacha Mnata. Unadhani Metacha Mnata ataweza kuvaa viatu vizuri vya Diarra?
Mimi naamini atavaa viatu vizuri kwa sababu katika mpira hakuna kipa bila beki. Mabeki wako wakiwa wazee wa fiongo basi nawe utafungwa tu. Umenielewa? Kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho na watu ndio wanataka kufanya yani kwamba wewe ni mtu wa mwisho, kwamba lazima upate ulinzi kwanza afu ndio wakufikie wewe. Sasa kama walinzi wako vizuri pale, hata mimi mzee naweza nikadaka. Kama performance ya Yanga ile inakuwa iko vizuri kama ilivyo siku zote, si ndio? Mabeki wamesimama vizuri, hata mimi naweza nikawa kipa.
Bwana we.
Amini kwamba Metacha ni kipa mzuri, lakini hawezi kuwa mzuri pasipo mabeki. Kwa hiyo mabeki wakisimama vizuri, timu ikicheza vizuri, inamiliki mpira vizuri, hata kipa ataonekana mzuri, beki wa pembeni ataonekana mzuri, kiungo wa katikati ataonekana mzuri. Kwa hiyo hapa tuseme kwamba tuwaagize tu wacheze kitimu, ndio kitu kikubwa ambacho kinafanya kila mmoja aonekane kuwa mzuri. Lakini Metacha atasimama vizuri na naamini atasimama vizuri, huenda akaonyesha kitu watu wakasema kumbe na Metacha naye yumo.
Sawa sawa.
Wala haina shida.
Sawa, Tanzania msimu huu tumeweza kutengeneza historia. Yanga na Simba zote zimeweza kuingia katika hatua ya robo finali. Lakini pia Simba wameweza kutoa mchezaji bora wa wiki, Yanga ameweza kutoa goli bora la wiki kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Hii inatengeneza tafsiri gani sasa kwenye soka letu la Tanzania, hususan kwenye bara letu la Afrika?
Yaani mpira sasa kwa kweli Tanzania mpira umekuwa, tusijidharau wenyewe, natakiwa kuna wakati tuseme kumbe hata na sisi tunaweza. Mpira uko vizuri. Uko vizuri kwa sababu uwekezaji upo vizuri. Media ziko nyingi zinafanya haki katika hizi timu zetu. Na ndio maana leo usikii mchezaji anagomea eti wewe sikulipwa mshahara, sijui nadai posho, sijui hatujasafiri, vitu hivyo hakuna kwa sababu changamoto hizo zilishamalizwa. Kwa mantiki hiyo, kwa ligi yetu ilipo sasa, mimi na imani kabisa hata hao Uganda ambao tunatarajiwa kucheza nao wakae vizuri. Tunaweza tukawapiga na watu wakasema kwani ndio Uganda wale au kuna nini kimetokea? Naamini kwamba Uganda wako chini yetu kabisa. Na mimi na hakika kabisa.
Kwa hiyo kufuzu AFCON ni uhakika, maana Uganda tunacheza michezo miwili. Leo tunacheza nao kule nchini Misri, lakini tarehe 28 wanakuja Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwanza hiyo Mungu kwanza tumshukuru kwa sababu kule tunaweza tukasema wote tuko away. Yule sio kwao kule. Kwa mantikio pale watakao kuja kuangalia ni wadau wa mpira, sio shabiki wa timu fulani. Watakuja pale, kwa hiyo atakayecheza vizuri atashangiliwa. Matokeo yake dakika 90 zikishakamilika ndo atajulikana nani zaidi. Lakini hapa kwa Mkapa ni swala chips na viazi, ni kuwakaanga tu hapa. Kweli nakwambia. Hawatoki yani safari mpaka AFCON. Ya. Labda kwa sababu ni mpira na unachezwa uwanjani, labda kama kutatokea hapa na pale kwa sababu dakika ni 90, lakini kwa asilimia tulizonazo mzee, Uganda hatusamee tu, tuna mambo yetu, tuna jambo letu.
Sawa sawa, wewe kama mshabiki wa Yanga, performance ya Simba mlionekana kama mwanzo watu wakawa wanaibeza hivi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mpaka hivi sasa bado wamesalia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Nyie Yanga mliweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, Simba akakomaa mpaka hiyo hatua ya robo finali. Unadhani mchezaji gani wa Simba ambaye wewe anakukosha kweli kweli?
Tukizungumzia soka, yani soka la uwanjani iwe la mitaani iwe la wapi, lakini ukweli tutabaki pale pale kwamba tukizungumzia soka, mimi kama Yanga natamani hata yule Chama aje pale Yanga, tuwe naye asimame na Fiston Kalala Pele Mayele pale, yeye tena nampa namba 10 ya moja kwa moja aje kukaa pale afanye jambo, na kama hatakuwa namba 10 basi tutamweka namba 8.
Bwana wewe.
Mambo safi kabisa.
Wewe unadhani akicheza namba 10 Chama, namba 9 Mayele, unadhani Mayele ataweza kufunga magoli mangapi kwenye ligi na hata mashindano ya kimataifa kwa kukadiria, kwa jinsi ambavyo unafahamu namna ambavyo Chama anatengeneza nafasi kwa washambuliaji wa Simba
Kwa unyumbulifu wa Clatous Chota Chama na umakini alio nao Fiston Mayele, daise kukadiria hapa mimi naweza kukuambia 3 plus 3 plus kila mechi, 3 plus, yani kuanzia goli 3.
kila mechi?
Hatitiki hizo. Kwa hatitiki kwa Yanga zingekuwa za kumwaga kweli kweli.
Hata kama isipokuwa hat-trick, lakini kwa jinsi Chama anavyocheza na umakini uliokuwepo pale Yanga, kwa sababu Simba sasa hivi hawana striker kwamba eti akapate namba Yanga, huo ni uongo. Uhakika ndio huo. Kwa hiyo Chama anafanya juhudi zake, tunamuona kwa sababu tunaangalia mpira, tunauona. Zile ni juhudi binafsi, lakini watu wale wanaomfuata hakuna. Kwani ukitaka kusema kwamba katika magoli 7 waliofunga Simba katika lineup yao ya maforward amefunga nani goli? Yaani wale wanaosimama kabisa, huyu ndio striker amefunga ngapi?
Boko yupo Boko.
Bana wewe. Boko alikuwepo, sasa hivi yupo kwamba yuko hai, lakini mpira pale hakuna. Mpira sasa hivi pale tena mzee, kiwezekana akafungue tu mabanda ya viazi basi.
Sasa ongea na INJINIA Hersi sasa, anakutazama hivi sasa kuhusiana na Clatous Chota Chama, maana zimebaki kama mechi 6 kadhaa hivi kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Avunje kibubu amchukue Chama?
Bwana, kama kweli taarifa hizi zitamfikia Hersi Saidi, rais wetu wa mpira, rais wetu wa timu, rais wa tuseme ni sekta ya mpira. Bwana jamaa, mimi na imani kama itakuwa tunamuhitaji, kwa sababu mimi naweza nikamuhitaji, lakini benchi la ufundi alimuhitaji. Kwa kila mtu ana macho yake jinsi ya kuona na kutazama. Ila mimi nachomwagiza Hersi Saidi kama rais wetu afanye kila linalowezekana, yule mwamba aje pale, aungane na kina Fisto, aungane na kina Musonda pale, mambo itakuwa ni laini. Yaani laini kabisa, oili na chuma mzee.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.